إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, leo ni siku ya pekee, siku ambayo muda mwingi tumekuwa tukiangalia magonjwa, sababu za magonjwa, dalili ya magonjwa na namna gani tunaweza tukawakomboa watu kuwaepusha na magonjwa. Tulijaribu kuangalia kategori za magonjwa, tukamalizia kumalizia nukta ya mwisho, left ventricle infarction pump power. Magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo yamekuwa ongezeko kubwa sana katika jamii tuliyokuwa nayo, lakini watu wengi leo wamekuwa wanapata magonjwa ya moyo bila ya kujua sababu ni kwa nini watu wengi wanapata magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo yana matabaka. Kuna tatizo la moyo, kuvimba kwa moyo, kutanuka kwa moyo, kusinyaa kwa mishipa ya moyo. Haya ni magonjwa ya moyo, lakini kubwa zaidi ni thrombosis, mgando wa mafuta katika chemba ya kushoto ya moyo. Moyo ukawa unasukuma damu, milzi za ujazo zikawa chini, tukapata tatizo la left ventricle infarction pump power na kupelekea tatizo linaloitwa HBP, high blood pressure, mwili kuchoka, mwili kupoteza nguvu, joto kali, kupata ganzi ya miguu na mikono. Katika maradhi ambayo leo yameongezeka kwa namba ni magonjwa ya moyo. Tunajaribu kuangalia history ya kuepuka magonjwa ya moyo sambamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa elimu ya namna gani kitanda tutakiendea. Sehemu kubwa ya kitanda, watu wengi kutofata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni sehemu ya watu kupata magonjwa ya moyo. Hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha ya masaa 24 ya mwanadamu. Tunakiangalia kitanda. Mambo matano yatakikana yafanyike katika kitanda. Sehemu ya kwanza, mafundisho, chukua udhu. Sehemu ya pili, kumuta kitanda chako kabla hujapanda kitanda. Sehemu ya tatu, panda kitandani. Sehemu ya nne, soma zile sura Muaidha 10. Sehemu ya tano, unapolala, kama utakuwa ni mwenye kulala masaa 7, jitahidi sana masaa 6 lalia ubavu wa kulia, saa 1 lalia ubavu wa kushoto. Historia inaonekana mtu mwenye kulalia masaa mengi ubavu wa kushoto anaubana moyo, kushindwa kusukuma damu ya kutosha kuingia kwenye bode, anatengeneza thrombosis na kupata tatizo la left ventricle infarction pump power, chembe ya kushoto ya moyo kushindwa kusukuma, kuufanya moyo uwe na power ya kusukuma damu ya kutosha kuingia kwenye bode, kuactivate oxygen kwa namba katika main gland 144 katika mifumo 12 kunakuwa chini na kumepelekea watu wengi wenye kulalia masaa mengi ubavu wa kushoto wamepata tatizo la HBP. Moyo unaposukuma damu kwa kutumia nguvu kubwa, milzi za ujazo unaoingia katika bode kuwa chini, unaweza ukasababisha mambo yafuatayo: mwili kuchoka, mwili kupoteza nguvu, joto kali, kupata ganzi ya miguu na mikono. Haya ni matatizo ambayo yameongezeka kwa namba. Namna gani tunaweza tukatoa elimu ya kuwafanya watu waepukane na magonjwa ya moyo? Ni kuwarejesha katika system za kimaumbile. Unywaji wa pombe, ulevi, unywaji wa pombe, watu wengi wameathirika moyo kwa kunywa pombe. Uvutaji wa sigara, watu wengi wameathirika magonjwa ya moyo kwa uvutaji wa sigara. Madawa ya kulevya, watu wengi wametumia madawa ya kulevya na tayari imeongeza nguvu katika mwili wao, wamefanya kazi za ziada na kuufanya moyo ufanye kazi kinyume na taratibu za kimaumbile, na watu wengi leo wamepata magonjwa ya moyo kutokana na ulaji. Tumeacha zile taratibu za kimaumbile, kunywa maji ya kutosha, kula matunda ya kutosha, mboga za majani, kufanya mazoezi, kupata muda wa kupumzika kama ni mtu ambaye unakuwa uko busy na kazi nyingi. Magonjwa ya moyo yameongezeka kwa kiwango kikubwa, ikiwemo kusinyaa mishipa ya moyo, kupanuka kwa moyo, thrombosis, mgando wa mafuta katika chembe ya kushoto ya moyo na kuufanya moyo ushindwe kusukuma milzi za ujazo wa kutosha kuingia kwenye bode na kupelekea high blood pressure. Lakini tumekuwa tunaangalia suluhisho katika tiba bora ya kuwasaidia watu wenye matatizo ya high blood pressure.
Watu wenye matatizo ya kusinyaa kwa mishipa ya moyo na watu wenye matatizo ya kutanuka kwa mishipa ya moyo. Kama mtu una mgonjwa moyo wake umepanuka, akaenda kwa daktari akaambiwa umetanuka mishipa au umetanuka, basi huyu mtu anatakiwa yeye mwenyewe atajitibu kwa vitu vitano. Atachukua kitunguu maji kilo 1, atachukua tangawizi kilo 1, utachukua ndimu kilo 1, utachukua tangawizi, kitunguu maji, ndimu, utachukua kitunguu saumu kilo 1, asali lita 1, apple cider vinegar lita 1. Vitu hivi ni vitu aina sita. Utachukua vitunguu saumu, utamenya, utapiga blender kwa ile vinegar, utachuja, utaweka pembeni juisi yake. Utachukua kitunguu maji kilo 1, utakatakata kama slice, utapiga kubrendi juisi ya kitunguu maji, utachuja, utachanganya na juisi ya kitunguu saumu. Utachukua ndimu, utamenya maganda, utakatakata ndimu, na ile ndimu utakapokuwa umekatakata utaiweka katika jagi, utabrendi juice kwa kutumia apple cider vinegar, utachuja, utachanganya, utapata juice aina tatu: juice ya kitunguu saumu, juice ya kitunguu maji, juice ya ndimu. Utachukua tangawizi nusu kilo au kilo 1, utasaga, utapiga blender kwa siki apple cider vinegar, utachukua ile juice, utachuja, utaweka apple cider vinegar. Hata kama utanutumia kwa sababu ya kusagia lita 1, 2, lita 3 au lita 4, itatosha kusaga juice aina 4. Utakapomaliza juice hizi aina 4, ambaye ni juice ya kitunguu saumu, juice ya kitunguu maji, juice ya ndimu na juice ya tangawizi, zote utachanganya sehemu moja. Utachukua asali mbichi lita 1, utaweka ndani ya sufuria lenye ujazo wa wastani wa lita 5. Asali ile utaipasha moto, na utakapoipasha moto, itakapoanza kupata moto, utamimina juice ile lita 5, utakoroga vizuri kabisa, na utakapokoroga, itakapokuwa kama inataka kuchemka, utaipua, utatoa povu lile la juu, utaweka, utakoroga vizuri. Mtu ambaye ana tatizo la moyo uliopanuka atatumia juisi hii vikombe vya kahawa viwili asubuhi, viwili mchana, viwili jioni. Dozi itakwenda kwa muda wa siku 21. Kwa mapenzi ya Mungu, mtu ambaye moyo umepanuka ataanza kupata utulivu, atarejesha hali yake, na kwa mapenzi ya Mungu ni tiba mujarabu, tiba bora ambayo inayowafanya wagonjwa wetu wote wenye matatizo ya moyo kupanuka, tutawatibu kwa tiba hii. Mtu mwenye tatizo la thrombosis, mgando wa mafuta na kupelekea tatizo la left ventricle, atachukua dawa aina 5. Atachukua vijiko 7 unga wa kitunguu saumu, atachukua vijiko 7 unga wa habat sauda, atachukua vijiko 7 unga wa shimari, unga wa shimari vijiko 7, atachukua mdalasini wa unga vijiko 7, na kisha mwisho kabisa atachukua alkasusi ya unga vijiko 7. Dawa hizi atachanganya katika chombo kimoja, na matumizi yake kijiko cha chai kimoja kilichojaa kwenye kikombe cha maji ya vuguvugu cha chai asubuhi, mchana, jioni, kwa muda wa siku 21 kwa mapenzi ya Mungu. Hata kama mtu ameathirika na tatizo la HBP, high blood pressure, atairejesha pressure yake kuwa nomo na kutengenezeka kimaumbile. Katika matatizo makubwa leo watu wengi wanaishi kwa vidonge ni matatizo ya high blood pressure, lakini bado vile vile haya matatizo ya moyo, kuna low blood pressure, pressure ya kushuka. Watu wengi leo wamepata matatizo ya pressure ya kushuka, na katika watu wenye matatizo ya pressure ya kushuka watachukua habat sauda ya unga, habat sauda ya unga vijiko 5 utaweka vya chakula. Kisha utachukua tangawizi ya unga vijiko 2 vya chakula, changanya. Kisha utachukua kahawa ile ya buni ya unga iliyosagwa, kahawa ya unga vijiko 5, Changanya habati sauda vijiko 5, tangawizi ya unga vijiko 2 na kahawa ya unga vijiko 5, utachanganya. Mtumiaji atakunywa kijiko cha chai kwenye kikombe cha maji ya moto asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 7, 14 au 21. Kwa dawa hii biidhnillah ni mujarab kwa watu wenye matatizo ya low blood pressure, ataifanya pressure yake kuwa nomo, na inshallah kwa mapenzi ya Mungu, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tukiendesha semina za mambo ya primary reproductive health education, elimu ya msingi ya afya ya uzazi na magonjwa, kuangalia magonjwa, sababu ya magonjwa na dalili za magonjwa. Ndugu yenu Alhaji Dr. Kazembe napatikana kupitia nambari 0782 46 78 52, 0767 46 78 52, 0767 46 78 52. Tulijaribu kuelezea magonjwa ya moyo, lakini upande wa pili tukaelezea sukari. Tatizo la ugonjwa wa kisukari limekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuathiri watu wengi sana, na watu wengi ambao wamekuwa wana matatizo ya kisukari, watu wengi wamepaza sauti na kusema sukari haiponi, sukari haiponi, sukari haiponi. Kusema magonjwa kwamba sukari haiponi ni kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu hakuumba ugonjwa bali ameumba na tiba. Sukari namna gani, wapenzi wasikilizaji, tunaweza tukawasaidia kwa watu wenye high blood sugar, tatizo la sukari, wakapona. Sehemu ya tiba ya kwanza ya sukari, magome ya mbuyu. Magome ya mbuyu, utakata magome kilo 1, utaanika. Mizizi ya mbuyu, mizizi ya mbuyu kilo 1, utaanika. Utachukua majani yale ya mbuyu, utachuma majani ya kutosha, wastani wa kilo 1, utaanika. Kisha utachukua ile cover, yani ule mbuyu ule, lile kasha lililobeba mibuyu ndani, yale mabuyu toa, utabakia na lile kasha tupu. Ponda ponda kasha, pima ujazo wa kilo 1, weka, anika. Bidhaa 4. Sehemu ya kwanza mizizi, sehemu ya pili magome, sehemu ya tatu majani, na sehemu ya 4 kasha lile. Mbegu toa, anika kwa muda wa siku 3, 5 mpaka 7, kisha saga, utapata unga wa bidhaa 4 za mti aina ya mbuyu ambaye ni mizizi, magome, majani na lile kava, itakuwa powder aina moja. Kisha utachukua unga wa kitunguu saumu, unga wa kitunguu saumu utaweka. Bidhaa hizi za mbuyu utachukua vijiko vya chakula, utapima vijiko 17. Katika kila vijiko 17 tangawizi, katika kila vijiko 17 huu bidhaa za mbuyu utachukua kitunguu saumu wa unga vijiko 4 vilivyojaa. Katika kila vijiko 17 kitunguu saumu ya unga vijiko 4. Vijiko 17 bidhaa za mbuyu, kitunguu saumu ya unga vijiko 4, wastani wa mara 3. Utachanganya. Hii mtu mwenye tatizo la sukari kwa mapenzi ya Mungu atatumia kwa muda wa siku 90 sawasawa na miezi 3, biidhnillah, biidhnillah, biidhnillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wagonjwa wengi wa kisukari wamepona kupitia tiba hii. Wapenzi wasikilizaji, ndugu yenu Alhaji Dr. Kazembe katika jiji la Mwanza kupitia kituo tiba chetu cha Kazembe Traditional Medicine Clinic, tunaendelea na elimu juu ya magonjwa, vyanzo vya magonjwa, sababu za magonjwa na dalili za magonjwa. Tulikuwa tukiongelea matatizo ya kisukari na namna gani tunaweza tukawasaidia watu. Hiyo ndio tiba. Lakini tiba namba 2 kwa watu wenye matatizo ya sukari, una tatizo la high blood sugar, sukari inapanda haishuki, hata kama mtu ile sukari imekuwa katika kiwango kikubwa sana, anachoma insulin tayari ameshakata tamaa. Usikate tamaa na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunapomuongelea mtu mwenye tatizo la sukari anapungukiwa mambo 7: vitamin A, B1, B12, B6, D3, vitamin E na K. Hizi zote zinahitajika kwa mtu mwenye tatizo la sukari. Kwa nini Mtu mwenye tatizo la sukari anapungua vitu hivi. Anapougua mtu sukari, huzuiliwa kula vyakula vingi sana. Usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki, mpaka tunajikuta vile vyakula ambavyo ndiyo matunda ambayo ndiyo yenye sukari ya ziada ya kufanya mifumo yake ya mwili, matunda ambayo anazuiliwa kula, matunda ambayo yenye nishati nyingi, yenye madini mengi, yenye vitamins nyingi katika mwili wake, anazuiliwa na kumkuta mtu wa sukari ananyong'onyea, anapata dalili saba. Dalili ya kwanza alionayo mtu wa sukari, koo kuwa linakauka sana. Dalili ya pili alionayo mtu wa sukari, kupungua uzito. Dalili ya tatu alionayo mtu wa sukari, kupata ganzi kali ya miguu au mikono. Dalili ya nne alionayo mtu wa sukari, mwili kuchomachoma kama sindano. Dalili ya tano alionayo mtu wa sukari ni kupoteza nuru ya macho. Dalili ya sita aliyokuwa nayo mtu wa sukari, kupoteza uwezo wa kuhimili tendo la ndoa. Na dalili ya saba ni kuwa anapata mwili unanyong'onyea sana, unatoa jasho jembamba na kuelekea mwili wake kuchoka. Tayari huyu mtu anakuwa anapoteza mwili, akawa anachoma insulin. Tunamtoa katika kuchoma insulin, tunamtengenezea bidhaa aina tano na kumpa utaratibu wa kula. Tunachukua komamanga. Tunaposema komamanga ni maganda yale ya komamanga yanaanikwa, tunasaga, tunapata unga wa komamanga. Tutapima vijiko vya chakula 7. Habat sauda, unga wa habat sauda, habat sauda ya unga tutapima vijiko 7. Unga wa shimari, shimari haile concubine booster, hii ni kubusti mifumo ya mwili. Shimari ina vitamin A nyingi sana, inafungua nuru ya macho hata kwa watu wenye matatizo ya presha ya macho. Shimari ina sehemu ya kuongeza nguvu ya macho. Namba 4, tunachukua katika dawa bora sana ambaye dawa hii ni nzuri sana, maki, kwa ajili ya kuondoa yabisi ya tumbo na kulifungua tumbo, aanze kupata choo laini, kwa sababu mtu anapokuwa sukari imekuwa katika kiwango cha juu, digestion yake inakuwa chini, usagaji wa chakula, protein metabolism kunakuwa chini, na hali yake ikawa sio nzuri. Namba 5, tunachukua katika miti moja ambao mti huu ni mzuri sana, unaitwa mkundekunde, katika lugha ya Kisukuma wanasema mlundalunda. Hizi ni dawa tano zinapochanganywa kwa vijiko 7 7 7 7 7, na tayari mtu wa sukari akanywa kijiko cha chai kilichojaa kwenye kikombe cha maji ya vuguvugu, asubuhi akanywa, mchana kikombe kijiko cha chai, na jioni, kwa siku mara tatu kwa muda wa siku 21, na tayari tutamtoa katika utaratibu wa vyakula. Malengo, mtu mwenye sukari anapoteza vitamin A, B1, B12, B6, D3, vitamin K na vitamin E, na tayari kupata unyong'onyevu wa mwili. Tunazipata wapi vitamin A, B1, B12, B6, D3, vitamin E na vitamin K kwa mtu wa sukari ili kumrejeshea afya yake? Upande wa vyakula tunaanza kumtengenezea, tunamtoa katika chakula ya kula wali, vyakula vyote vya kupika tunamzuia, tunamrejesha katika ulaji wa vyakula vibichi. Anachukua karoti kidogo anakatakata, anaweka. Anachukua cabbage kidogo anakatakata bichi, anaweka. Anachukua parachichi anakatakata, anaweka. Anachukua kipande cha tikiti anakatakata, anaweka. Anachukua karoti, anachukua kidogo, anachukua matunda, anachukua kiazi kibichi kidogo anakatakata, anaweka. Muhogo mbichi anakatakata, anaweka. Kidogo maharage ya soya anaweka. Hivi ni vyakula vibichi. Vyakula hivi vibichi vinaandikwa katika mlolongo wa takriban vyakula aina 11. Asubuhi akiamka anachukua maji ya vuguvugu nusu lita anakunywa. Baada ya dakika 5 anaweka sahani yake anakula. Mchana anaandaa, usiku anaandaa, huku akiendelea na dawa. Ndani ya siku 7 za mwanzo hachomi tena sindano ya insulin, mwili wake unaanza kuwa nomo ya sukari yake. Akifikisha siku 14 koo halikauki, kupata mkojo mara kwa mara kunakata, mwili ulikuwa unapungua uzito Unaanza kurudisha. Nuru ya macho ilikuwa imepokea, anaanza kupata mwangaza. Uzito ulikuwa umepungua, mwili wake una gain kurejea katika hali ya kawaida. Tunakuwa tumemrejeshea afya yake, na billahi alhamdu kwamba atakapotumia kwa muda wa 21 siku, mtu wa sukari anarejesha afya yake, hachomi insulin na sukari yake inaanza kuwa nomo, anaanza kupata nguvu za ziada. Walillahi alhamdu, tunakuwa tumemsaidia, na ndio maana Kazembe Traditional Medicine Clinic tumeweza kuwasaidia watu kutokana na magonjwa tata yenye kuharibu afya ya sukari. Wagonjwa wengi wamepona sukari kupitia kituo tiba chetu cha Kazembe Traditional Medicine Clinic kupitia nambari 0767 46 78 52 kwa maulizo na maelekezo. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunapatikana makao makuu katika jiji la Mwanza, maeneo ya Ghana, mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa utapokelewa, na nyuma msikiti wa Takwa tuna kituo tiba kilichosajiliwa na Wizara ya Afya katika kutoa huduma mbalimbali kwa maradhi ya aina mbalimbali. Wapenzi wasikilizaji wetu, tulikuwa tunaendelea sambamba na kutoa elimu juu ya magonjwa, sababu za magonjwa, dalili za magonjwa na namna gani leo watu wengi wametaharuki kutokana na magonjwa, tunaweza tukawasaidia. Kuna magonjwa mawili ambayo leo yameongezeka kwa kiwango kikubwa, fibroid na mayoma. Uvimbe, vimbe kwa kina mama. Uvimbe ulikuwa wa aina mbalimbali. Tukiendelea, uvimbe katika vifuko vya mayai ya uzazi na uvimbe mbalimbali ambazo leo zimekuwa sehemu kubwa ya kina mama wengi wamefanyiwa operation za aina mbalimbali uvimbe. Lakini alhamdulillah, katika dawa bora sana ni dawa saba. Tumejaribu kufanya research takriban miaka 15. Jaribu kama una mgonjwa wako ana uvimbe na uvimbe ule kwa pengine ni sehemu ya kumfanya hata ujauzito asishike, utachukua dawa aina saba. Dawa aina saba ina asilimia 85 mpaka 90 ya kumaliza uvimbe katika tumbo la mama. Dawa ya kwanza khulba. Khulba, khulba ni katika lugha ya Kiarabu. Dawa ya pili fenugreek. Ingia katika mtandao angalia fenugreek, ni antiprotein metabolism kwa asilimia kubwa kuyausha mafuta katika tumbo. Jina la tatu inaitwa uwatu. Uwatu, khulba, uwatu au fenugreek ni dawa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mngelijua thamani ya kutumia uwatu mngebadilishana kwa uzito wa dhahabu. Uwatu antiprotein metabolism, uwatu antidigestion, uwatu kwa watu wenye matatizo ya uvimbe wa prostate gland. Anapotumia uwatu asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 30, anazibua mkojo na kumfanya asiendelee kupata tatizo la prostate gland kuelekea kwenye tezi dume. Uwatu ni katika tiba bora sana. Uwatu kwa watu wenye matatizo ya mchupo hafifu wa mbegu, anapochukua kwa ujazo utakaopangiwa ukaweka kwenye asali, wanaume wengi uzalishaji unakuwa kwa namba. Watu kwa kina mama wenye kuziba mirija, anataka apate uzazi kwa kuzibua mirija. Watu katika lugha ya Kiswahili, Kiarabu khulba, Kizungu fenugreek. Ingia katika website ya Uingereza, fenugreek takriban dawa 140 na kitu Uingereza wametengenezea dawa hii ambayo ina ushahidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu utachukua vijiko 7, namba 1. Namba 2 kwa uvimbe tutachukua habat sauda ya unga vijiko 7. Namba 3 tutachukua sanamaki, sanamaki, sanamaki vijiko 7. Namba 4 tutachukua dawa inayoitwa mjafari. Katika lugha nyingine watu wa Bukoba wanasema intarerungu, Wasukuma wanasema mlungulungu, watu wa mjini wanasema mjafari. Dawa ya 4. Dawa ya 5 tutachukua habat sufa, habat sufa, habat shufa. Habat sufa ni katika dawa kubwa yenye uwezo mkubwa wa kuondoa uvimbe katika tumbo la mwanamama. Namba 6 tutachukua mtundwa, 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 jina jingine mpingi, vijiko 7. Na ya mwisho tutachukua sanamaki, sanamaki. Dawa hizi 7 zinapoandaliwa kwa vijiko 7 7 zikachanganywa Mwanamke ambaye amepimwa ana fibroid, ana mayoma, iko katika stage, anatakiwa afanyiwe operation. Katika dawa bora zimeweza kufanya uwezo mkubwa wa kuyeyusha mavimbe katika matumbo ya kina mama, dawa hii. Na alhamdulillah tunamshukuru Mungu kwamba kina mama wengi waliopata matatizo na wakaandikiwa kufanyiwa operation hawakufanyiwa operation. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunaendelea na program ya kutoa elimu katika kuelimisha umma, wasikilizaji wetu ambao tayari mnatufuatilia vipindi vyetu. Tumekuwa tukiendesha program kubwa kuhusiana na magonjwa, sababu za magonjwa, dalili za magonjwa na namna gani tunaweza tukawasaidia watu kutokana na magonjwa. Tuliongelea katika kategori nyuma ya presha ya macho. Kwa sababu niliyagusa macho, wasikilizaji wapenzi wa vipindi vyetu ambao wamekuwa wakinifuatilia Instagram na YouTube na WhatsApp tayari wamekuwa wakiuliza maswali mengi sana. Kuna baadhi ya maswali nitayatolea ufafanuzi. Katika maswali waliouliza, waliulizana kuhusiana na mtoto wa macho na ukungu wa macho. Magonjwa haya ya macho, mtoto wa macho, ukungu wa macho na uziba, yanatibika kwa dawa mbili. Utachukua sumbu, kwa jina la Kiswahili kete za kuchezea bao, kete za kuchezea bao, kete za kuchezea bao 11, utazipasua, na baada ya kuzipasua ndani kuna karanga nyeupe. Utaisaga sehemu nzuri. Utakapoisaga utaiweka sehemu. Utachukua mafuta ya olive oil pure milzi 100, utayaweka ndani ya sufuria. Yatakapochemka kupata moto utaepua. Alafu pale yatakapokuwa tayari yana moto wa kati na kati, utachota kijiko cha chakula kilichojaa unga wa mbegu za kete, ile kete ya ndani utaweka kwenye mafuta ya olive oil milzi 100, utakoroga, utafunika usiku, italala. Kesho yake utachuja kwa kutumia kitambaa kisafi. Baada ya kumaliza kuchuja, utaweka ndani ya kichupa. Kichupa hiki utadondosha matone kwa mtu ambaye ana mtoto wa jicho, inamaliza. Kwa mtu ambaye ana ukungu, inamaliza. Kwa mtu ambaye ana vinyama vya kuota chini, inamaliza. Kwa jina naitwa Alhaji Dr. Muhammad Kazembe kutoka Kazembe Traditional Medicine Clinic. Tunaendelea elimu na tiba, kuongelea magonjwa, vyanzo vya magonjwa, dalili za magonjwa na sababu za magonjwa. Wapenzi wasikilizaji, kwa wale ambao watakaohitaji viko vilivyoandaliwa kupitia kliniki yetu ya Kazembe Traditional Medicine Clinic. Kama umenisikiliza, unaweza kuandaa kwa matatizo uliyokuwa nayo na magonjwa haya, andaa. Na kama umenisikiliza hauna uwezo, basi utatutafuta kupitia 0767 46 78 52 katika upande wa tiba kupitia miti, mimea na matunda katika kituo chetu cha Kazembe Traditional Medicine Clinic. Wapenzi wasikilizaji mnaotufuatilia katika kipindi chetu, leo ni siku ambayo nimeongelea kwa uchache magonjwa. Hii wiki ilikuwa ni wiki ya kuongelea magonjwa 21 yanayosumbua wanadamu, sababu zake, dalili zake na tiba zake. Kipindi kijacho tutaongelea matatizo ya figo. Namba 2 tutaongelea hepatitis A, hepatitis B. Namba 3 tutaongelea bandama. Namba 4 tutaongelea magonjwa ya tezi dume na prostate. Haya ni matatizo makubwa. Namba 5 tutaongelea hemorrhoids, bawasili, kutokwa na kijinyama sehemu ya haja kubwa, na magonjwa haya yote tutaongelea sababu zake, dalili, lakini kubwa tutatoa elimu namna gani watu wanaweza wakajitibia kupitia miti, mimea na matunda kwa kupitia maradhi haya. Namshukuru Mungu kwa mapenzi yake ndugu yenu Alhaji Muhammad Kazembe Sakhera katika kituo chetu cha Kazembe Traditional Medicine Clinic. Tumekuwa tukiendesha program tiba nyingi na semina. Karibuni sana kupitia nambari 0767 46 78 52. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.